Kwanza kabisa kwa wajane tunasema pole. Wale ambao wamepoteza, kwanza ni familia. Number 2, watu wa Matungu wamepoteza. And number 3, chama cha ANC kimepoteza. Kwa hivyo sisi wote tumepoteza, na yote ni ya Mwenyezi Mungu. Wakati Mheshimiwa Murunga alikuwa kwa hospitali, alinitumia message, barua pepe. Akauliza, je, kuna mtu ambaye amekuambia niko kwa hospitali? Niliposoma nikashangaa, kwa sababu sikujua yuko kwa hospitali kule Kisumu. Alafu nikampigia simu. Kwa bahati nzuri, ingawa alikuwa kwa hospitali, akashika simu. Akanieleza, nimekaa hapa kwa siku kadhaa. Nikamwambia pole mheshimiwa, sikujua ulikuwa kwa hospitali. Nikamuuliza kuna nini, kuna shida gani? Akasema nilianza kujisikia kama niko na pneumonia, sikuwa napumua vizuri na kadhalika. Nikamwambia pole, lakini kwa sababu uko kwa hospitali, sisi tuna imani utapona. Baada ya siku chache akanipigia simu sasa. Akasema nimefika nyumbani Matungu, nimetoka hospitali. Nikasema that is great news. Hata nikaongeza na message kwa simu yake kusema huo ni ujumbe mzuri, umetoka kwa hospitali. Kwa hivyo wakati tuliona baada tu ya siku chache sasa yuko kwa hali mahututi, tunasikia na kidogo tunasikia sasa ametoweka. Yalikuwa mambo ya kushangaza sana. Murunga alikuwa mjumbe wetu mmoja kwa wale wajumbe shupavu. Alikuwa mkali, labda familia mjui upande huo. He was a no-nonsense member of parliament. Very headstrong, machachari. Kama alikuwa ameamua anataka kitu fulani na wewe hamsikizi, kaa chonjo. Kwa sababu Murunga saa zingine alikuwa anaamuka anasema kama ni hivyo sasa ni kuchapana na mtu. Anataka vita hapo hapo, ikiwa anafikiri anadhulumiwa ama wazo lake halisikizwi. Kwa hivyo kwa kifupi, he was positively aggressive. Positively aggressive. Unajua, you can be aggressive, but aggressive in the wrong direction, aggressive over nothing, aggressive for nothing, aggressive for all the bad things. Lakini Murunga was positively aggressive. Kwa hivyo tutajiunga na wenzetu na watu wa Matungu kuomboleza, kwa sababu sisi sote tumepoteza, wakati tutakuwa tunapeana heshima za mwisho. Kwa jamii, kwa familia tunasema be strong. It's not easy. And it is never known when the death will come. Mara kwa mara tulikuwa tunasoma kwa magazeti, watu wanasema the untimely death of so and so, the untimely death so and so. So we used to ask ourselves, so which is the timely death? Kwa sababu kifo ni kifo na ni pigo. Wakati wowote kifo kinapofika ni pigo kubwa kwa jamii, kwa kila mtu. Kwa hivyo tunasema pole, Na Mungu ailaze roho yake pema peponi. Kwa kifupi, nimepata ujumbe wa Sakaja, nimepata ujumbe wa Malala, nimepata ujumbe wa Wako, Aladwa na wengine. Nataka niwahakikishie mimi niko tayari kuungana na wenzangu tufanye kazi pamoja. Tushirikiane, tushauriane, tushikane mikono, tuende mbele. Kwa sababu Kenya ni yetu sisi sote. Na tumegundua kwamba tukitawanyika tunapoteza. Tukiwa kitu kimoja tutafaulu. Mimi nimekuwa nje ya bunge kwa miaka 10 sasa. Lakini I still stand strong na heshima ya watu wa Magharibi na heshima ya watu wa Kenya. And I'm sure we can all stand strong if we pull together, tukishikana. Tuache upuzi, tuache kutoa matusi ambayo hayana maana. Tunaweza kuona msimamo tofauti kwa kisiasa, hiyo ni haki yako kulingana na katiba. Lakini wakati tunafika kile tunataka tuite unity of purpose, tusiwachane, tuwe kitu kimoja na tutafaulu. Kabla sijaondoka hapa, pia nimepata ujumbe wa Senator Moses Wetangula. Yeye pia ni kaunti yake ni jirani ya Matungu, pia na yeye anasema pole. Na kwa haya mambo ambayo yako ya sasa, unajua nikiongea kwa Kiluhya kidogo, mama nyelisungure a boil munahitaji eh? Eh? Ah, ligure is a wound. Rivimba. It's either rivimba or risungure. When a boil is ready, risungure ni likuruma. Hauwezi ukakaa. Kweli ama uongo? Sasa kama kuna risungure ambalo liko limekuwa hapa BBI. Sasa wakati umefika tufinye hiyo risungure likwishe. Tutoe. Uamuzi ufanywe. Hauwezi wakaambia watu kwa sababu kuna uchungu, mimi nangoja until 2022 ndio nitatoa hiyo risungure. Toa sasa bwana. Tumalizane na haya maneno. Washiali, nakuomba tumalizane na haya maneno ili tukienda mbele, agenda ya 2022, vile umesema, mimi napenda kuzungumza mambo ya uchumi. Nataka nafasi ya kutosha ya kuongea mambo ya uchumi, niwachane kuongea mambo ya BBI, so that we do not prolong this process anymore. Tumalizane nayo. Mimi nilitoa mawazo yangu nikiwa kule Bomas, nikasema kwamba kuna vipengele kadhaa ambavyo vinahitaji kurekebishwa. Na ukweli wa mambo ni kwamba vipengele vingi sana vimerekebishwa. Na hata wale wengine ambao walitoa mawazo yao, Deputy President, wakuu wa kanisa, Catholic Churches na wengine wakatoa mawazo mbalimbali. We cannot get 100% changes, but we can get significant changes. And if the significant changes have been made, I think it is important kwa Wakenya sasa tusonge mbele. We can move forward. Let us not prolong the agony anymore. The agony is exactly what Mheshimiwa Washiali has said. The economy is bleeding. The welfare of the people is in trouble. Madeni ndio yale yametukumba. Mimi nilikuwa nikizungumzia sana haya mambo ya madeni tangu 2015, nikisema haya madeni yatakuja kutugonga vibaya, watu wakafikiri ni mchezo. Sasa yale madeni yako hapa. Waziri wa fedha amekuwa akijaribu kusema, "Oh, everything is okay, everything is okay." Sasa ukisoma gazeti ya leo, anakubali we are in a bad place. We are sitting in a corner. Na mimi nataka niwaombe wajumbe ambao wako hapa. Kama ANC tumekuwa tukizungumza, but in the process we have been consulting and doing something. Na Mheshimiwa Sakwa Bunyasi ametoa mswada, the Public Debt Management Bill 2020, ambao uko gazetted. Bwana Whip, push it iingie kwa ile first reading, uanze kujadiliwa. And if indeed there is something we can offer the people of Kenya kwa matanga ya Murunga, ni kuamua kwamba we shall support the bill that is now preparing Kenya to manage its public debt efficiently and professionally. Na hiyo ni bill ya Sakwa Bunyasi. It is perhaps going to be the most important gift that this parliament will have given to the people of Kenya, because the debt means higher taxes. The debt means no money to the counties. The debt means no money to pay the doctors. The debt means no money to deal with COVID. The debt means no roads. That is what that debt means. But I must ask one final question. Who incurred the debt? Who incurred this massive debt? I have been out of government for the last 10 years. The people who should tell us how this debt has been incurred are President Uhuru and William Ruto, because they are the head of this government. And if the debts have caught us where they are, we must ask that question. If you have made me a hustler because you run the economy badly, and then you come back and you say you want to solve my problem, but because you have run the country into serious debt, you are part of that decision making. And then you come out and say, I am your savior, and you are part of that decision making. I didn't sign any. These are the messages that we must now tell people. And I speak here to speak the truth, to speak it in church. But we can all solve it if we all just become honest. And we say there are issues. So I plead to the Kenyan people that let us find a common solution. Benjamin Njomo Washiali is my good friend, my brother. If he's on your side, you have a good team. I want you on my side. My side, I want Wanyama on my side. I want everybody on my side when we are tackling the pressures of the economy of this country. Not against anything else. Political positions can be there. I'll respect it. But let us be on the same side when it comes to resuscitating the economy of Kenya. Let us be on the same side. Let us create jobs.
Because it is those huge debts that have now forced us to go into austerity measures. The Minister for Finance must restructure the debts. He must reschedule the debts. And it is painful because in the international markets, to restructure the debts and to reschedule the debts, you must have an arrangement with the IMF. So he cannot escape it. He must have an arrangement with the IMF. Otherwise, nobody will listen to restructuring and rescheduling. And I now speak with the experience of being Minister for Finance, and I went through this mess, and I helped the country get out of it at one time. Right now, if you have a child studying outside, a few in June, when the minister read his budget, you'd pay 104 shillings to get a dollar. This week, Kenyans were paying as much as 118 shillings to the dollar. If you are paying for a child who is in Europe and you're paying through the euro, this week you are paying 142 shillings to 1 euro. If you are paying in pounds sterling, this week people were paying as high as 157 shillings to 1 pound sterling. Ile deni waziri alisoma when he read the budget, alisema kwamba we owe the consolidated fund shall take 1 trillion. Na akasema kwamba nataka KRA wa collect 1.6 trillion. In his report anasema KRA cannot meet its targets. But on this other side, the exchange rate has jumped by almost 20%. So the debt he read when he was doing the budget, the exchange rate alone in December has increased that external debt by 20%. So, ladies and gentlemen, my fellow Kenyans, how can we get out of this? We can only get out by being united and making decisions and making choices that will definitely have an impact on the welfare of our country. May Justus Makokha Murunga's soul rest in eternal peace. He is gone, but the challenges remain with us. Let us work together, let us pull together. And let us make a decision so that we get the whole agenda of BBI out of the way. So that even you who want to be MPs, who want to be senators, who want to be MCAs, and those of us who want to be president, let us have an opportunity to properly define what is going to be the agenda of the people of Kenya. We cannot continuously tell people of Kenya that the agenda in 2022 is going to be BBI. We must move on. That is where we should be. We must move on. The church, pray for us so that we can move on. Hii ndoto ambayo tunazungumza, let it be a dream that can be realized for the good of the welfare of the country.